Wekesa. Wananchi wamejitokeza hii leo kwa wingi katika miji mbalimbali nchini kuandamana. Vijana kote nchini wamelalamikia dhulma kutoka kwa polisi, uongozi mbaya na kudorora kwa hali ya uchumi nchini. Polisi wakionekana kukabiliana na waandamanaji hao mchana kutwa, maduka katika miji mikuu yakisalia yamefungwa, wafanyabiashara wakihofia kupata hasara siku ya leo. Mwanahabari wetu Felix Wanjala anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Taifa la Kenya linazidi kushuhudia maandamano yanayoendeshwa na vijana, leo hii wakilalamikia dhuluma wanazopitia mikononi mwa polisi wanaokabiliana nao wakati wa maandamano. Biashara pamoja na usafiri zilitatizika baada ya vijana hao kufunga barabara nyingi nchini. Kwa wakati mmoja, waandamanaji hao walikabiliana na polisi waliotumia vitoza machozi kuwatawanya. Na katikati mwa jiji la Nairobi, vijana hao waliandamana kwa kuleta majeneza yasiyokuwa na miili na kuanza kupanga barabarani. Polisi walionekana kuyaondoa majeneza hayo ambayo yalionekana kama kizuizi kwa usafiri. Licha ya kushuhudiwa uharibifu wa mali katika kaunti ya Mombasa na baadhi ya maeneo nchini, waandamanaji hao wanadai maandamano yalikuwa ya amani, ila wakawaelekezea polisi kidole cha lawama kwa madai ya kutumia nguvu kupita kiasi wanapokabiliana nao wakati wa maandamano. Aidha, wamelalamikia kupanda kwa gharama ya maisha, wameitaka serikali kusikiliza kilio chao.
Maandamano haya ni ya amani. Sasa polisi ndio wanaharibu hii maandamano. Zakayo ashuke na maisha yaendelee na maisha irudi chini. Huyu Zakayo yeye hataki kusikia, si ashuke chini. Akuje chini na maandamano itatulia.
Vijana kutoka kaunti ya Kisii wameitaka serikali ya Rais William Ruto kutatua tatizo la ukosefu wa ajira nchini. Wamekashifu baadhi ya viongozi kwa madai ya kujihusisha na ufisadi ambao wamesema ndio kikwazo kikubwa kwa maendeleo ya taifa. Vijana hao wamepuuzilia mbali wito wa kuwepo mazungumzo baina yao na Rais William Ruto. Wamesema hawana kiongozi na ni vema rais angeanza kutekeleza matakwa yao moja baada ya nyingine bila ya kuwepo na mazungumzo.
Mwanzo nataka kusema kwamba rais amewasaliti Wakenya. Wakenya walimwamini sana. Kile ambacho anajifanya kwamba anataka kuunda kamati watu 100 Kenya nzima. Huo ni usaliti na kamati hatutaki. Ajenda ya kuwafaa Wakenya badala ya kujifanya kwamba anaunda kamati.
Hatua ya vijana hao kupuuzilia mbali mazungumzo ya kitaifa ni kwamba wanadai hawana uaminifu na wale watakaochaguliwa kuongoza mazungumzo hayo. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.